Starehe, ni kweli unaziweza, kila siku ni sherehe, nyumbani chakula kwenye meza hakipatikani. Ni kweli unaziweza, kila siku ni sherehe, nyumbani chakula kwenye meza hakipatikani.
Msanii mwondokeo wa Bongo Flava nchini anayefahamika kwa jina la Atu Geoffrey Chawe almaarufu kama Atu Mavoko amekuja juu baada ya kuibiwa wimbo wake na msanii chipukizi ajulikanaye kwa jina la Happiness Suleiman, mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam. Tukio hili limetokea wakati Atu alikuwa ndio kwanza ameanza kusambaza video ya wimbo wake uitwao Do You Love Me alomshirikisha msanii Ibra, ambapo akagundua kuwa chipukizi huyo aliubadilisha wimbo huo na kuubatiza jina Nakosa Raha. Diva huyo ameongea na E-Newz kuhusiana na kushangazwa na chipukizi huyo kuiga kila kitu katika wimbo huo. Hey, kari. E-Newz inakupa vionjo vya wimbo huo ambao mmiliki halali wa wimbo huo anaitwa Atu na pia chipukizi aliyoigiza anaitwa Happy Suleiman. Kasheshe hilo, sikiliza vitu hivyo. Chipukizi wewe ni noma.
Kiukweli wasanii wanazidi kuchipukia kila leo, lakini kila mtu anatafuta njia ya kutoka. Lakini je, kuna utokaji mwingine ambao ni haramu? Naweza kusema ni haramu. Nasema ni haramu kwa maana hii imenitokea mimi. Katika kuangalia TV, ghafla nikaona wimbo wangu unatambulishwa. Yaani ni bora hata angechukua lyrics au achukue melody, kachukua kila kitu, kachukua wimbo wangu kama ulivyo, kautambulisha E-Newz. Na msichana huyu anajiita Happiness Suleiman, kafanya studio ambayo inaitwa Daz Record iko Mwanza. Sasa inakuwaje mtu anachukua wimbo kama wimbo alafu anatambulisha na kusema kwamba ni wa kwake? Hichi kitu kikweli kimeniuma, na mimi naweza kusema kwa namna hii amejishusha na amedharau kazi za wenzie kwa kuichukua kama ilivyo na kutambulisha kwamba ni ya kwake, wakati mwenye nayo hana mawasiliano naye na wala hawajakubaliana naye chochote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa wasanii ambao wanataka kutoka au wanatafuta jinsi ya kutoka, wawe wabunifu, watafute njia zao binafsi ili waweze kutoka vizuri. Lakini kwa namna hii tunaishusha sanaa ya Tanzania na tutazidi kuwa chini siku zote kama tukiendelea na tabia hii. Natangaza rasmi kwamba hiyo nyimbo ya Do You Love Me aliyotambulisha Happiness Suleiman katika kipindi cha E-Newz si yake. Ni nyimbo ambayo imefanywa na Atu featuring Ibra na wimbo unaitwa Do You Love Me. Sio Nakosa Raha tena, kwa sababu kaigeuza nyimbo inaitwa Do You Love Me, yeye kaita Nakosa Raha, na ni nyimbo kama ilivyo, the way ilivyo kaitambulisha, na wala hajatumia nguvu yake yote katika kuitengeneza ile nyimbo bila mawasiliano yoyote. Na kama akiendelea kufanya yote haya, nitachukua hatua zingine za kisheria.
Moyoni yatatoa imani yako kwangu mala. Yatatoa imani yako kwangu mala. I love you for my heart.
Yo, nje ya kibanda cha simu tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi ni 500 kila dakika, tayo ende wani kubip shilingi 50 sipigishe za mezani.
Msanii mkongwe ameondoka Bongo Flava nchini Tanzania, Soggy Doggy Hunter amejipanga kuungana na wasanii wenzake wa muziki ambao walikuwa wakisoma pamoja katika kufanya tamasha la pamoja la muziki lenye lengo la kuhamasisha shiriki katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Soggy aliyewahi kusoma katika shule ya sekondari ya Jitegemea jijini Dar es Salaam ameongea na E-Newz kwa licha burudani hiyo kubwa, watachukua fursa kuhamasisha vijana kujiandikisha katika zoezi la upigaji kura. Soggy Doggy Hunter.
Kingine ambacho nilikuwa napenda kukizungumza, unajua tuko katika kuelekea uchaguzi mkuu ambao unafanyika Oktoba, so vijana kama vijana tunahitaji nafasi kukutana na vijana wenzetu, kubadilishana nao mawazo na vitu kama hivyo. So kuna wasanii wa zamani ambao mimi ukinitajia kama Jmo, Juma Nature, ama Daz Baba, ama Feruzi, ama nani, wako wengi sana. Unakuwa kama umenitajia ndugu zangu, watu ambao tulihasu pamoja, tulihangaika nao pamoja. Kwa hiyo nikisikia kama majumuisho kwenye tukio ambalo na mimi nimo, huwa najisikia raha sana. Yaani sipati picha nikikutana nao siku ya Idi Pili pale TCC, kuweza kuperform nao, kuweza kuongea nao, kuweza kuelimisha Kuhusiana na uchaguzi mkuu mwaka huu, maana tunasema vijana sasa zamni yetu, zamni yako. Basi tunataka kutumia nafasi hii pia kuzungumza na vijana wenzetu wote ambao wamewahi kusoma Jitegemee ama wanasoma Jitegemee ama wana marafiki ambao wamewahi kusoma Jitegemee ama wanasoma Jitegemee. Itakuwa ni poa sana wakija pale tukaweza kubadilishana nao mawazo. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza kuhusiana na uchaguzi, tuna vitu vingi sana vya kucelebrate. Tunajua mwalimu mkuu wetu alienda hadi kuwa na ngazi ya ukuu wa mkoa wa Kagera, so Mwalimu Masawe Fabian. So najivunia hicho, najivunia kusoma Jitegemee, najivunia kuwa mmoja kati ya memba ambao aliwakilisha vizuri Jitegemee, wakiwemo wenzangu kama kina Ali Mayai, Kajala Masanja, Ray, marehemu Kanumba, bila kumsahau mtu kama Renato Sinjole na wengineo.
Yo, hapo zamani palikuwa na mzee mmoja aliyekuwa na wanyama wengi aliyokuwa akiwafuga hapo nyumbani alipokuwa. E bwana, endelea kuangalia Hala 5, endelea kuangalia E-Newz na Hala 5. Hala at you.
Yes, mi Dominic Jarifa burudani simu ya maisha kila siku katika Alfa vyetu. Moja kwa moja kuna brother hapa anasema toka Wajanja Classic Team Media Kahama na Chiki News nikiwa na Muni Best Juma Mwanaharakati Kasanga Mrisho Suma Kadutu and Martin Karata aseme sana Kahama. Brother mwingine anasema Rioba Hala 5 kwa Young Hero na Angry Man wakiwa Mwanza. Huyu Angry Man vipi tena hasira? Brother mwingine anasema anaitwa Shaban Gunze wa Mwanga Kigoma. Hala 5 yangu kwa wadogo zangu Kurwa Naidi Mzee Kimwaga na wote wa Mwanga Kigoma. EATV ni no more.
Niko na Mangi hapa, tunacheki E-Newz ya East Africa Television together tunawakilisha, au sio Mangi? Pamoja sana hapo mjengoni, niko na mwanangu Mangi, au sio? Tunacheki E-Newz East Africa Television.
E-Newz.